Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya rabbi irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alayna qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tashau qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Allahumma ij'al jam'ana hadha marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi ma'suma wala tad'a fina shaqiyan wala mahruma waj'al allahumma khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma liqa'ik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha ma 'alayka min hisabihim min shay'in wa ma min hisabika 'alayhim min shay' fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin. Tunaondokea kwenye hiyo aya 52 kwenye sura yetu hii ya 6. Allah anamfundisha mtume wake na anampa maagizo kwenye mambo ambayo kama yataachwa kwenye akili ya mtu anaweza akaamua tofauti. Kwa hiyo lazima apewe maagizo, kesi kama hiyo iamue hivi, usije ukaamua vinginevyo. Maana ya aya wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, wala usiwafukuze watu wanaomwabudu wanaomuomba Mola wao asubuhi na jioni, all day long. Wanafanya hivyo kwa kutaka radhi zake. Usiwafukuze watu ambao wanamkubali Mola wao, wanamuogopa, wanamtii, wanamuabudu asubuhi na jioni kwa kutaka radhi zake. Usiwafukuze. Ma alaika min hisabihim min shay, wewe huhusiki na chochote kwenye hisabu yao, mambo yao hao hayakuhusu. Wama min hisabika alaihim min shay, wala na wao hawahusiki na lolote kwenye hisabu yako wewe, kesi yako pia haiwahusu. Fatatrudahum, chonde chonde, ukiwafukuza hawa, fatakuna min adh-dhalimin, wewe utakuwa ni katika waliodhulumu nafsi zao. Wakati mwingine hata kama mtu ana wadhifa, madam anawajibika kwa wajibu yake, lazima wajibu yake awe makini, asije akaharibiwa kazi zake, mipango yake. Huyu ni mtume. Kuna mambo mengine anatumia uzoefu akafanya maamuzi, ndio tunaita sunna. Lakini mengine anaweza akafanya maamuzi akakosolewa, akaambiwa maamuzi uliofanya sio sawa. Sababu ya kushuka aya hii, Na nyingi zimo zinafanana na hii kwenye Qur'ani, kama aya 28 sura ya 18. Allah amemwambia mtume wake huyo huyo kwa kesi kama hii, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajhahu. Na hapa yuriduna wajhahu ipo. Wasbir nafsaka, ewe mtume, jilazimishe nafsi yako, vumilia nafsi yako, ma'alladhina yad'una rabbahum, kuwa pamoja na watu wanaomwabudu Mola wao, bilghadati wal ashi, asubuhi na jioni, yuriduna wajhahu, wanafanya hivyo kwa kutaka radhi ya Mola wao. Wamemtambua, wanamuheshimu, wanamuogopa, wanafata maagizo yake. Kuwa nao. Wala ta'du ainaka anhum, usije ukayakiusha macho yako yakaacha kuwaangalia hawa ukawaangalia wengine walio juu. Turidu zinata alhayati dunia, kwa kutaka mapambo ya maisha ya dunia. Ukasema hawa malofa hawanisaidii kitu, hawanipi kiki, ngoja niachane na hawa niangalie wale watu ambao wana mambo ya kuniweka mjini. Usije ukafanya kosa hilo. Wala ta'du ainaka anhum, usije ukawakiushia jicho lako, yani kutokuwajali, kuwadharau, kutowapa umuhimu watu wa maskini, mafakiri, ukawaangalia watu wenye vipato, watu wenye vyeo. Turidu zinata alhayati dunia, kwa kutaka mapambo ya maisha ya dunia. Halafu utakapofanya mabadiliko hayo, wala ta'du ainaka anhum turidu zinata alhayati dunia wala tuti' man, wala usiwe unasikiliza maagizo ya mtu ambaye aghfalna qalbahu an amrina au an dhikrina. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina, usiwe unafuata maagizo ya mtu ambaye moyo wake tumeughafilisha na kutukumbuka sisi. Kiumbe wangu mwenyewe nimemuumba mwenyewe, duniani yupo, namgharamia, namhudumia, lakini hanijali. Usimsikilize mtu ambaye mimi hanijali. Wattabaa hawahu, hanijali mimi, anafuata akili yake. Wakana amruhu furuta, anajiona ana akili na ana elimu, lakini mambo yake hayafuatani na taratibu zangu, mambo yake yeye na mimi hayaendani. Mtu kama huyo usimsikilize. Sababu ya kushuka aya hizi, hasa aya hii tunayoisoma, ametuwekea shekhe hapa kwa faida. Sababu nuzuli hadhihi alayati, sababu ya kuteremshwa aya hii, akaambiwa Mtume maneno haya, an Ibni Mas'udin qala, ameisimulia Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud ni katika wanyonge wa Maka. Abdullah ibn Mas'ud ni katika wanyonge, watu ambao hawana nguvu ya kiuchumi, hawana jamaa wenye nguvu katika dola, lakini Allah aliwapa utajiri wafahamu, wakaelewa imani mapema. Ni matajiri wa imani, ingawaje ni mafakiri wa mali. Sasa Ibn Mas'udi anasimulia sababu ya kushuka aya hii, marra almalau min Quraishin ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, viongozi wa Kikureishi pale Maka walipita sehemu ambayo yupo Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa indahu, na Mtume alikuwa kakaa na masahaba wake, wafuasi wake. Mbele yake Mtume walikuwepo Suhaibun ni Suhaib, wa Khabbab na Khabbab ibn Arat, wa Bilalun alikuwepo na Bilali, wa Ammarun na Ammar ibn Yasir, na watu wa aina hiyo ambao asili yao ni utumwa.
Wengi wao hawa asili yao wanatoka kwenye utumwa. Uislamu ndo umewapa uhuru na wakawa ni watu ambao imani yao ni kubwa, na walikuwa ni wa mwanzo katika kusilimu. Kwa hiyo elimu waliokuwa wanaipata kwa mtume ni ya kiwango cha juu. Sasa mtume kakaa na watu wa aina hii, wanyonge wanyonge, na mtume huyu ndo anayekaa akawahubiria watu wenye hadhi zao Maka. Sasa waheshimiwa wakamkuta kakaa mtume na watu wa ovyo, wanyonge wanyonge, walikuwa utumwani. Wa ghairuhum, na wengineo zaidi ya hawa waliotajwa, min duafai almuslimin, katika wale Waislamu wanyonge dhaifu. Wakubwa walipopita wakamkuta mtume yuko na watu hawa, faqalu, wakamwambia, hawakumwacha hivi hivi, walimpasha. Wakubwa wakasema, ya Muhammad, ewe Muhammad, aradita bihaulai min qaumiki, wewe unaridhika maisha haya ya kukaa na watu hawa katika watu wako? Yani hawa ndo masahibu wako, companions wako, unapoteza wakati kukaa kuongea na watu hawa. Yani kama kwamba wamemuona kakaa na machizi fulani ndo rafiki zake wanaongea. Halafu wakati mwingine anajipa ujasiri wa kupanda juu kwenda kuongea na wakubwa. Sasa wakubwa watamsikiliza vipi wakati marafiki zake ndo hawa? Hili suala lilikuwa gumu kukubalika, si kwa watu hawa tu, hata huko zamani wakati wa Nuhu, watu wa Nabii Nuhu walimwambia, anu'minu laka wattaba'aka al-ardhalun, we Nuhu unakuwa na ujasiri wa kuja kutulingania sisi, tutakuamini vipi na wafuasi wako ni watu radhili, wanyonge wanyonge wetu, fikira hawana, akili zao pungufu. Yani ndo dini hiyo yenye manufaa, watu wake waliokubali ndo hawa, alafu wewe utute sisi tuchanganyike na watu hawa, heshima iko wapi? Kwa hiyo na hawa mabwanyenye wa Maka wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, aradita bihaulai min qaumik, umeridhishwa Muhammad na maisha ya kukaa na watu hawa katika watu wako? Afanahnu nakunu tabaan lahum, unamaanisha katika kutulingania kwako sisi tuje tuungane na hawa? Hawa ndo wametangulia, washapata fikra kubwa kwako, sisi tukija, yani ndo tuwe nyuma ya hawa. Maana kama madrasa hivi umeenda, tulivyosoma sisi, ukienda chuoni mko 100, 150, hawezi mwalimu akamsomesha kila mtu sura yake, mwanafunzi mpya alifu be. Sasa kama kuna wanafunzi wako mbali kidogo, wale walioko mbali washafika ama au wako juzuu za msafuni, wanaambiwa msomeshe mwenzio, kwa sababu huku yeye keshatoka. Sasa wao wanaona sasa sisi kwa mfano tukubali hiyo dini yako, ndo unakuja kutuweka na hawa watu wao. Wakaona haifanani dini ambayo wamo watu kama hawa wanyonge wanyonge, watu wenye kunuka jasho, hawajui kuvaa wakapendeza, kula yao ya shida, wao ndo waje wawe wafuasi wa dini hii. Hicho kikawa kioja kwao, wameona haifanani. Wakamwambia tena, ahaulai alladhina manna Allahu alaihim, unamaanisha hawa waliopo mbele yako ulionao ndo Allah kawaneemesha, wana akili kutuzidi sisi hawa, wamejua haki, sisi ndo hatujaiona. Yani masuala mengi wanajiuliza wenyewe. Hatimaye wakubwa wakampa amri Mtume, utrudhum, wafukuze. Yani kama unataka chance ya kukaa na sisi tukaongea mambo yenye manufaa, aina hii ya watu fukuza hawa, tusiwaone. Utrudhum anka, wafukuze waondoke hapo mbele yako. Falaallaka in taradtahum, huenda ukiwafukuza hawa, ittaba'naka, sisi tukawa wafuasi wako tukakufuata. Wewe ukae na watu wenye akili zao timamu, watu ambao wana uoni wa mbali.
Sio ukae na watu kama hawa alafu unatuita na sisi kuwa tukubali fikra yako, haiwezekani. Fa anzala Allahu, hiyo ndio ikawa sababu Allah akateremsha maagizo hayo. Wasbir nafsaka, aya ya 28 sura ya 18. Vumilia nafsi yako, shikamana kwa dhati ya nafsi yako, maa alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, kuwa pamoja na watu ambao wamekubali kwa ridhaa zao kumwabudu Mola wao asubuhi na jioni. Yuriduna wajhahu, wanafanya hivyo kwa kutaka radhi yake Allah. Hao ndo wewe uwe nao, jilazimishe kuwa nao watu hao, huo ndo mtaji. Wala taadu ainaka anhum, wala usije ukawakiushia jicho ukasema hawa wangu mwenyewe hawa, alafu watu wenyewe hawawashi hawazimi, ngoja kwanza niwapotezee niwaangalie wale. Turidu zinata alhayati dunia, ukawaangalia wengine kwa kutaka mapambo ya maisha ya dunia. Chembelecho wasemaji wa mjini wakupe kiki, uwe na maisha. Usiwaangalie hao wenye dunia kwa kutaka dunia yao, ukawaacha hao wenye dini wanaomwabudu Mola wao. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina, na kuwa mwangalifu usisikilize maagizo ya watu ambao nyoyo zao tumezighafilisha na kutufahamu au kutukumbuka. Watu wana dunia yao, hata ukiwaita kwa aliyewaumba wanasema hawamtambui. Kwa nini wewe uwe na watu kama hao? Kwa nini usikilize maagizo yao? La tutihum, usiwatii. Kutii ni kusikiliza agizo na ukalitekeleza. Kama hapa washamuamrisha waheshimiwa, watu wa aina hiyo fukuza. Huenda ukaachana na watu wao ukawa na sisi, na watu wenyewe ukiwa nao hapana liwalo. Mmefahamu hiyo picha eh? Usimtii mtu ambaye moyo wake tumeughafilisha na kutukumbuka sisi. Wattabaa hawahu, maisha yake yote anafuata matamanio ya nafsi yake, hafuati haki iko wapi, anafuata kile ambacho roho inapenda. Wakana amruhu furuta, na mambo yake yote yanayofanya hayafuati utaratibu wa Mola Muumba. Mtu hana dini, hamjui Mungu wake, hajui la thawabu wala dhambi, yeye anajifanyia tu. Weye kama mtume usiwe kwenye taa ya watu wa aina hiyo. Aya yetu hii ya leo anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, wala tatrudi alladhina, wala usiwafukuze watu ambao yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, wameshikamana na maisha ya ibada, wanamwabudu wanamuomba Mola wao asubuhi na jioni. Usije ukawaona hawa ni wape likizo, waniondokee kwanza ni dili na hawa. Kosa hilo usije ukalifanya. Usimdharau mtu kwa sababu ya unyonge wake. Huyu ni tajiri wa imani, na ndicho kitu mtaji kwako wewe kama kiongozi wa dini. Wewe umeambiwa uwalinganie watu, waite kwa Mola wao kwenye uongofu. Hawa washakubali, kwa nini sasa uwafukuze? Wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum, wala usiwafukuze watu ambao wanamwabudu Mola wao bilghadati wal ashiyi, asubuhi na jioni. Yuriduna wajhahu, wanaishi maisha ya ibada kwa kutaka radhi yake Mola wao. Ai, maana yake la tatrudi haulai almu'minina dhuafa, usije ukafanya kosa hilo, usiwafukuze hawa waumini madhaifu kwa sababu ya udhaifu wao. Udhaifu wao au unyonge wa maisha si kigezo cha kuwafanya wadharaulike. Hawa watu ni matajiri wa imani, wana thamani kubwa mbele ya Mola wao, usije ukawafukuza.
Agizo la wakubwa, achana na hao watu ukitaka kuongea na sisi. Agizo la Mola wake aliyemtuma kazi, anaambia usije ukawafukuza walioamini kwa kutaka kukaa na hao. Sasa kama unayumba, utakuwa ni mtu ambaye huwezi kutoa definition ya mambo, na we mwenyewe unakuwa undefined, hueleweki. Kama itakuwa katika mazingira ya kawaida, mimi na weye na yule, ikitokezea kesi hiyo, wakubwa wamekwambia, unasema hii haipingiki, itabidi niwasikilize wakubwa. Jamani, nyinyi kwanza kidogo kaeni nyumbani mpaka nitakapokuiteni, msije kwanza. Unaona, nafsi inaweza ikafanya maamuzi kama hayo. Kama sikuja katazo kutoka kwa Mola wake, basi akili ya kibinadamu pengine ingemwezesha afanye maamuzi kama hayo. Jamani, nivumilieni kidogo, natenda, nataka niongee na hawa jamaa, huenda wakaamini, na wakiamini hawa wafuasi wao wote watakubali. Inakuwa kesi kama ile ya Abdullah ibn Ummi Maktumi, kipofu aliyekwenda kwa Mtume akiwa anaongea na waheshimiwa. Mtume akachukia, akatamani huyu mtu kwanza angenisubiri, kisha niharibia maongezi yangu. Maana Mtume alikuwa anatamaa labda kwa maongezi yale wakubwa wangesilimu, na wakisilimu wakubwa kazi ingekuwa kwake nyepesi. Wakubwa wanashusha maagizo tu huko chini kwa raia wao, jamani, huyu mtu tushakubaliana naye. Alikuwa anategemea hicho kitu, lakini aliyemuumba anajua uhalisia ulivyo, anamjua mtume wake na anawajua hawa anaongea nao. Akamgomba kwa maamuzi aliyoyafanya ya yule mtu kipofu. Abasa watawalla an jaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa amma man jaaka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha. Kalla, hivyo sivyo. Kwa hiyo ikiwa kuna jambo la kawaida la kijamii na mtu hajapewa muongozo, anaweza akawa akajisikia yuko huru kufanya maamuzi. Pengine angetamani kufanya maamuzi ya kuwaambia jamani, nyinyi kwanza kwa siku mbili tatu, mwezi mmoja, nyinyi kwanza msije karibu yangu, na jambo ninafanya, ili lisije likatokea hilo. Akapewa maagizo mapema live pale pale, wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi. Kaambiwa na Mola wake, la tatrud haulai almu'minina du'afai, katu usije ukawafukuza hata dakika moja hawa waumini madhaifu. Min majlisika, usiwafukuze kuhudhuria kwenye kikao chako. Wenyewe wanaacha yao, wamefunga safari, wanakuja kusoma, waambie kidogo siku mbili hizi msije, eh? Hapana, usiwafukuze kwenye kikao chako cha darasa, cha tadrisi. Ya Muhammadu, na ewe Muhammad, usiwafukuze watu madhaifu au wanyonge. Alladhina yaabuduna rabbahum dauman, ambao wanamwabudu Mola wao saa zote. Hiyo kusema bilghadati wal ashi, maana yake ni kutwa kucha, wako kwenye maisha ya ibada. Dauman, wamedumu kwenye maisha ya ibada. Fi sabahi wal masai, kwenye asubuhi yao wako kwenye maisha ya ibada, mpaka jioni yao wako kwenye maisha ya ibada, mpaka kuna pambazuka tena wako kwenye maisha ya ibada, inafika jioni wako kwenye maisha ya ibada. Hawa ndo mtaji wako, usiwafukuze. Lengo la kutumwa kwako, liyundhira man kana hayyan, umepewa Qur'ani uitumie kuwaonya wale watu ambao wako hai, na uhai ni moyoni. Tumesoma haya juzi tu hapo mbele hapo kwamba kuna wengine wanahesabika maiti ingawaje wako hai. Hawa ndo wako hai. Sasa watu hai kabisa uwafukuze kweli? Inaelekea usije ukawafukuza watu hawa waumini dhaifu.
Min majlisika, kwenye kikao chako cha darasa, ya Muhammadun, ewe Muhammad. Alladhina, hawa ni watu ambao yaabuduna rabbahum dauman fi sabahi wal masaa, siku yao nzima inapita katika maisha ya ibada, wanamuabudu muumba wao asubuhi na jioni. Hawa wajali kuwa nao, usiwafukuze. Wanafanya ibada, yaltamisuna bidhalika alqurba min Allahi, wanatafuta ukaribu kati yao na Mola wao, wanatafuta wawe karibu kwa ridhaa na mapenzi baina yao na Mola wao. Sasa unawafukuzaje watu kama hawa? Mola wao mwenyewe anawapenda tayari, wanamkubali, wanamwabudu. We ushughulike na watu ambao jeuri hata hawamfahamu aliyewaumba, uwaache hawa waliofahamu. Inaelekea kweli? Haielekei, usije ukafanya hivyo. La tatrud haulai almu'minina dhuafa, usiwafukuze hawa waumini madhaifu, min majlisika ya Muhammad, kwenye kikao chako ewe Muhammad, kwa kusikiliza maagizo ya wakubwa. Alladhina yaabuduna rabbahum dauman fi sabahi wal masai, waumini ambao maisha yao yote wanaishi maisha ya ibada, wanamwabudu Mola wao asubuhi na jioni. Yaltamisuna bidhalika alqurba min Allahi wadunuwa min ridahu, wanatafuta ukaribu na Mola wao na ukaribu wa kupata radhi zake. Hawa ndo mtaji wako, hawa ndio wakuwa nao karibu, usiwafukuze. Wale jamaa wanakwambia fukuza hao ukitaka kukaa na sisi. Kwani nyie nani? Nyie endeleeni tu na mambo yenu na dunia yenu, dhulumuni tu, kufuruni tu, hamkutaka basi. Lakini hawa waliokubali, hawa usije ukawafukuza. Qala Tabari, amesema mwanachuoni Tabari, nazalat alayatu, aya hii iliteremka fi sababi jamaatin min duafai lmuslimin, kwa sababu ya timu ya watu ambao ni Waislamu wa mwanzo, lakini walikuwa ni Waislamu dhaifu. Tukisema udhaifu, sio udhaifu wa mwili, ni wanyonge, hawana maisha, hawana maisha. Qala almushrikuna lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam, washirikina ambao ndo viongozi wa Maka walimwambia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, lau taradta haulai indak, kama utawafukuza hawa aina hii ya watu wakaondoka mbele yako, la ghashainaka wa hadarna majlisak, tutakukusanyikia sisi watu wa aina sisi kwa wingi, tutakuja kwenye majlisi yako, na pengine hata location itabadilika. Badala ya kufanya hizo darsa zako kule kwenye msikiti wako wa magogo ya mtende, tutakutengenezea sehemu ya kukutana na sisi, utakuja kutusomesha. Sasa watakuita kwenye sehemu yao inayoendana na hadhi yao. Sasa elimu hufuatwa, haifuati. Sio mwalimu aitwe nyumbani kwa mtu kwenye pelesi yake, mi nataka unifanyie darsa yangu special. Sasa hiyo time unayoitumia kwake, ana consume time ambayo ingekuwa na manufaa ya wengi. Na halafu pia wewe ukikubali hilo, utakuwa unafanya shughuli zako under remote control. Hichi hatutaki uache, tunataka hichi ufanye, japo hakiendani na majukumu yako ya kawaida. Hawa watu wana kibri. Kwa hiyo wakamwambia, ikiwa utawafukuza watu wa aina hii, sisi tutakijaza kikao chako, yani tutakuja kwa wingi, mwenyewe utafurahi, utahudhuria kwenye darsa zako. Wa arada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhalika tam'an fi islamihim, kibinadamu Mtume alishaazimia afanye hivyo kwa tamaa ya kwamba wakinipa chansi hiyo nikikaa nao siku moja tu watasilimu.
Kwa hiyo angewapa likizo wale wanyonge, akadili na hawa watu ambao wameshamsumbua sana, vichwa ngumu. Kabla mtume hajafanya maamuzi, yakashuka maagizo haya: achana na hiyo fikra, usije ukawafukuza hawa hao, potelea mbali. Kama kikwazo cha kusilimu kwao ni hawa wanyonge, wachilia mbali wasisilimu hawa, usiwafukuze. Sasa ukiwa na mabosi wawili wenye idea zinazopingana, unakuwa katika wakati mgumu, maana wote wanakupa maagizo na unatamani uwatii wote, lakini kwa sababu maagizo yao yanakinzana, hayatekelezeki yote, lazima uchague pamoja, wengine ukatae. Na mtume hakuwa tayari kukataa maagizo ya Mola wake akafuata maagizo ya wakubwa. Anachopewa kutoka kwa aliyemtuma kazi ndicho anachopokea akakifanyia kazi, kama hizo aya tulizosoma hapo juu, in attabi'u illa ma yuha ilayya, mimi sifuati ila yale maagizo ninayopewa kama wahi. Hizo rai zenu bakieni nazo wenyewe, hamwezi kuniendesha mimi. Mimi kuna mahala napewa maagizo hayo, ndo ninayoyafanyia kazi. Akaambiwa ukifanya hivyo wanavyotaka utakuwa umekosea, kama aya ilivyomalizia, fatakuna minadh-dhalimin, utakuwa ushadhulumu nafsi yako, usije ukafanya hilo kosa. Ma alaika min hisabihim min shay, si jukumu lako. Yani ma alaika, si jukumu lako, si kazi yako. Min hisabihim, hisabu ya watu hawa. We unaona wanyonge, hawawashi, hawazimi, hawana faida, hiyo sio kesi yako. Humiliki chochote kwenye maisha ya wanyonge hawa, na hisabu yao si jukumu lako. Mola wao ndo anajua hisabu ya waja wake hawa. Yani la tuakhadhu biamalihim wa dhunubihim, kama hawa ni wanyonge madhaifu, hutokuja kuadhibiwa wewe kwa sababu ya amali zao na dhambi zao. Aliyekutuma kazi kakuambia kuwa nao watu hawa, walee, wasimamie, hawa ndo mtaji. Kama wanakosea, kuna mistakes katika utendaji wako, wana dhambi, hiyo sio juu yako. Ma alaika, sio juu yako, si dhima yako. Min hisabihim, katika hisabu yao, min shay, hutobeba chochote kwenye dhambi, mizigo, makosa ya watu hawa. We umeambiwa uwasimamie, umewaita, wameitika, washakuja. Umeambiwa uwape mambo ya imani, wameyapokea, wanayafanyia kazi, utawafukuzaje? Kakauli Nuhin, ni kama kauli ya Mtume Nuhu. Nimesema hapa, Nuhu naye alidaiwa na watu wake afanye kosa hili hili. Hatuwezi kukuamini ukiwa unaambatana na watu madhaifu, wanyonge wetu. Nuhu akasema, in hisabuhum ila ala rabbi law tashurun, hisabu ya hawa wanyonge iko kwa Mola wangu, kama mngekuwa mna akili ya kujua hivi. Siwezi kuwafukuza mimi hawa. Hawa ndo nimewaita, wameitika, na wapa maagizo ya Mola wao wanatekeleza. Nyinyi hamtaki, endeleeni kuwa hamtaki tu, lakini hawa mimi siwafukuzi. Nabii Nuhu kajibu hivyo. Qala Sawi, mwanawachuoni mwingine Sawi amesema, hadha katalili lima qablahu, hii haya maneno wewe huhusiki chochote na mambo yao, wala wao hawahusiki chochote na mambo yako wewe. Kama kuna majukumu na makosa yako wewe hayawahusu, na kama kuna majukumu ya kiutendaji na makosa yao wao hayakuhusu. Iko final day, mtakutana huko na mambo yenu. Ila rabbikum marji'ukum jamia, au ila Allahi marji'ukum jamia, kwa Allah ndo marejeo yenu nyote. Fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun, mkifika huko kwa Mola wenu yeye ndo atakwenda kukupeni mchanganuo wa mule mlimo tofautiana, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, huyu kasema hivi, huyu kasema hivi. Hitilafu zenu, tofauti zenu, mtakwenda kukuta ufafanuzi wake huko mbele ya safari.
Nani kapatia, nani kakosea, nyewe wenyewe hamjuani. Mwingine msomi lakini anapotea. Kwenye Suratul Jathia iko aya Allah anasema, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, we Mtume unamuona mtu ambaye kajalia yeye Mungu wake ni yale matamanio yake, vile anavyotamani nafsi yake ikimpa agizo anaitii nafsi yake. Kwa hiyo nafsi yake kaifanya Mungu. Wa adallahu Allahu ala ilmin, na mtu huyu anaachwa aishi maisha ya upotovu pamoja na kuwa ni msomi. Wako watu wasomi tu wamesoma, lakini elimu yao inaharibiwa na hikdi, hasadi. Yeye alichokifikia hapendi kuona kapitwa, kwa hiyo anamuhusudi mwingine kwa alichopewa na Mola wake. Msomi lakini anakosa, anaila ya hasadi. Nafsi yake kaifanya ndo Mungu, anaitii, anaiabudu. Wa adallahu Allahu ala ilmin, Allah anamwacha awe katika dalal, upotovu, anaishi maisha ya kijinga pamoja na kwamba ana elimu maskini, kasoma, msomi. Wa khatama ala sam'ihi wa qalbi, Allah akapiga mihuri kwenye usikivu wake na kwenye moyo wake. Masikio hayasikii haki, inasemwa hayasikii, moyo hauzingatii haki. Kaka kama hana akili vizuri, kasoma lakini hana manufaa na elimu yake. Wajaala ala basarihi ghishawa, halafu Allah amejalia kwa mtu hasidi kama huyu, kama kwenye macho yake kamwekea pazia, macho pia hayaoni haki. Faman yahdihi min ba'dillah, mtu kama huyu ataongozwa na nani baada ya kuukataa muongozo wa Mola wake? Mola wako anakwambia hawa uwaheshimu, anakuja mtu anasema hawa si watu wa kuwapa heshima, unamsikiliza nani? Faman yahdihi min ba'dillah, anaonekana mtu msomi, mstaarabu, mtu mwenye insafu, kioo kwenye jamii, lakini mambo yake hayana nidhamu. Kwa hiyo Mtume amefundishwa mafundisho hayo sehemu nyingi tu, na shekhe hapa anasema hadha kataalili, hii kuambiwa usije ukawafukuza kwa sababu wewe katika mambo yao huhusiki chochote na wao kwenye mambo yako wewe hawahusiki chochote. Sababu ya kuambiwa asiwafukuze ni hiyo. Wal maana, maana yake ni kwamba la tuakhadh bidhunubihim, wewe kwa dhamana uliopewa hutoadhibiwa kwa dhambi zao. Kweli umewalingania, wamekuitikia, wamekuwa wafuasi wako. Kama kuna mistakes wanafanya, wanapokosea, kukosea kwao sio kosa lako wewe, huendi kuadhibiwa wewe kwa sababu hawa wanafanya sivyo kwenye faragha zao. Wala bima fi qulubihim, wala hutokwenda kuulizwa na Mola wao na Mola wako kwa yale yaliyomo nyoyoni mwao. Kwa dhahiri unaona mazuri, lakini wakiwa wenyewe faragha wana siri zao, huwaelewi, hazikuhusu siri zao. Kwa hiyo usiwahukumu watu kwa jambo usilolielewa. Fata lile la wazi linaloendana na maagizo uliopewa. In aradu bisuhbatika ghaira wajha Allah, huendi kupata wewe dhima ukaulizwa, ukahesabiwa, ukaadhibiwa kwa sababu ya yale mambo ya siri kwenye nafsi zao. In aradu bisuhbatika ghaira wajhi Allah, ghaira wajhi llahi, ikiwa wanakuja kukaa na wewe, wanataka usuhuba na wewe kwa lengo jengine lisilokuwa la dini, hii inakuwa sio kesi yako. Lakini madamu umewaita wameitika, unawaamrisha wanatekeleza, chukua dhahiri ya mambo, usiwahukumu kwa siri zao. Ndo alivyoambiwa. Sababu yenyewe ndo hiyo, kaambiwa asiwafukuze. Kile ulichoambiwa ufanye, hawa wamekikubali, wameitikia, kuwa nao wasimamie. Ukiona wanafanya sivyo, waelekeze, wagombe, wasisitize, wahamasishe. Hawa ndo wamekubali eti. Wa hadha ala fardhi taslimin Ma qalahu almushrikun, maagizo haya ya Allah anayompa mtume wake yanamaanisha asije akakubali kupokea maagizo anayopewa na washirikina. Wale wako kwenye ushirikina dhahir, tena wana kibri cha madaraka yao, wanayoyaamua hayakubaliani na Mola wao. Sio wewe uwasikilize wale maagizo yao, kisa ati wakubwa. Kaambiwa warabbaka fakabbir, mkubwa hapa juu yako ni Mola wako tu, usifanye baina yako na Mola wako kuna mkubwa mwingine atakayeingilia kati maagizo utakayopewa. Nasema nimeagizwa na Mola wangu nisimamie hili, lakini hapa pana wakubwa wake, wakubwa wa nchi hawataki. Sasa ikawa kwa sababu wakubwa wa nchi hawataki, na wewe ndo usitake alilokupa Mola wako. Hapana, baina yako na Mola wako pasiwe na obstruction yoyote, ndivyo alivyoambiwa. Kwa hiyo usije ukawatelekeza, usije ukawafukuza, usiwape likizo watu ambao wamekubali. Dhahiri yao wanaonyesha wamekubali, siri zao mwachie Mola wao mwenyewe, usiwatafsiri vibaya. Wa ila kama hutofanya hivi unavyoelekezwa, ukafanya wanavyokuelekeza wakubwa, faqad shahida Allahu lahum bil ikhlasi biqawlihi, Allah ametoa ushahidi wa kwamba hawa watu ingawaje wanaonekana dhaifu, hawa wako vizuri, wana ikhlasi. Uthibitisho wa kwamba hawa wako vizuri, wana ikhlasi ni kauli yake Allah iliyofuata hapo mbele, yuriduna wajhahu, wanayoyafanya wanyonge hawa wanataka radhi ya Mola wao, wanaogopa adhabu zake na wanataka pepo yake. Allah ndo anayejua kilichomo siri za nyoyoni mwa viumbe wake. Kwa hiyo kaambiwa hawa usiwafukuze, hawa ndo mtaji, washakubali, wanampenda Mola wao, wanapenda kuongeza maarifa mapya ya elimu kila siku, wanatoka huko wanakuja kwako kuongeza kitu kipya. Usiwafukuze, usiwagomee. Wama min hisabika alaihim min shay, wala kwenye hisabu yao kwao hakuna chochote yanayokuhusu wewe, hawataulizwa wao, si mzigo wao. Yanayokuhusu wewe yatakuwa ni yako, yako wewe. Lakini hichi ambacho kipo baina ya viumbe na muumba wao ndo kinachoonekana hapa mbele. Umeambiwa ufikishe ujumbe, ujumbe umefikisha. Walioupokea ndo hawa, hawa ndo waliokubaliwa, hata kama wanaonekana madhaifu. Hawa wanaonekana wenye hadhi, wenye akili zao na mali zao, wao ndo wanamgomea muumba wao. Usiwaache waliokubali kwa kung'ang'ania kuongea na wasiokubali. Wama min hisabika alaihim min shay, hakuna chochote kwenye hisabu yako juu yao wanyonge hawa. Wa hadha taakid limutabaqati alkalami, hii ni kutilia mkazo kiunganishi cha maneno, maneno yale na haya, sentensi hizo mbili. Wal maana, na maana yake, la tuakhadhu anta bihisabihim wala hum bihisabika, hutoadhibiwa wewe kwa makosa yao wanyonge hawa, wala wao hawatokuwa hatiani kwa makosa utakayofanya wewe. Wewe una majukumu yako, simamia majukumu yako, na wao wana majukumu yao, wasimamie kwenye majukumu yao kama ulivyotumwa. Falima tatrudihum, falima tatruduhum, kwa nini uwafukuze? Umewaita wamekuja, unawaagiza wanatekeleza. Falima tatruduhum, kwa nini uwafukuze? Hawa sio wakufukuza bwana. Mtu anatoka huko, hawa walikuwa watumwa wetu, sasa sisi tuje tuwakute hawa, wao ndo wanatupokea sisi kwenye imani. Fukuza hao ukitaka kukaa na sisi. Hapana, usichukue maagizo kama hayo, usiwafukuze. Kama watakomea huko huko waliko, hawaji kwa sababu ya hawa, potelea mbali mpaka waache kiburi chao, wajue haki iko wapi, waje kwa kufuata haki. Msikitini tunakutana humu baada ya ikama, matajiri, mafakiri, na wenda tajiri akakaa kwenye safu, fakiri akawa ubavuni kwake, wote wanapeleka komo chini, wanatafuta radhi za mmoja Mola wao. Hamna kibri hapa, kimefutwa kabisa.
kwenye dini. Hamna matapo humu makabila kwamba sisi tuna safu zetu na hawa wawe na safu zao, sisi tuna msikiti wetu, hawa wajengewe wao ng'ambo. Hakuna, wote wanaelekea kutaka radhi ya Mola Muumba. Wakila, na pamesemwa vile vile, innal murada bilhisabi arrizq. Hapo Allah aliposema juu, ma alaika min hisabihim min shay wa ma min hisabika alayhim min shay, wanasema makusudio yake ni riziki. Riziki zako wewe haziwahusu na zao hazikuhusu, wala hujaambiwa wewe kwa sababu wanyonge uwatajirishe. Umepewa kazi ndogo inayowezekanwa na unaifanya, na matokeo ya kazi unayoifanya ndo hii, pokea. Wanasema muradi wa hisab arrizq, manake ni riziki. Wal maana, na maana ya aya kwa maana hiyo itakuja hivi: laisa rizquhum alaika, jukumu la riziki zao haliko kwako, hujaambiwa uwalishe hao wanyonge. Wanakuja hapa na njaa zao wanaenda miayo, hujaambiwa hakikisha hawa wanakula kwako. Wala rizquka alaihim, wala riziki zako sio jukumu lao, hawajaambiwa wao wakulishe wewe. Hapa kitu kinachowaunganisha ni masala ya imani na taa kwa Mola wenu. Wa innama, na si vinginevyo, ila yarzuquka wa iyahumullahu, anayekupa riziki wewe na anayewapa hawa riziki ni Allah mwenyewe peke yake. Kwa hiyo hakuna ugumu wowote wa wewe kukaa na hawa na kuwapa lile hitajio lao ambalo linawezekana, na kwako ndo pakulipata hitajio hilo. Wanaacha makwao na unyonge wao, wanakuja hapa kutafuta maarifa mapya ya kumjua Mola wao. Kila siku mtu anataka awe na bidii, sipitiwi na siku bila ya kujua aya mbili tatu. Nataka kila siku ikishuka aya niipokee mwenyewe kwa Mtume. Kwa nini uwafukuze? Wache waje wachukue material, wasomeshe. Usisikilize hawa wakorofi wanaosema wafukuze ukae na sisi. Hawa hata ukiwafukuza hawa hamna tija kwa hao, hawasilimu tu hao, shida tu hao watu. Hawa ni mabubu, viziwi, vipofu, machizi, hawana akili. Kwa hiyo usiwasikilize. Wa innama, na si vinginevyo, yarzukuka wa iyahumullahu rabbul alamin, anayekupa wewe riziki na wao ni Allah mola wa walimwengu. Kwa hiyo wewe kaa na majukumu yako, yasimamie ipasavyo, usiendeshwe na kauli na maagizo ya watu wasiomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndo maana yake. Fatatrudahum, endapo ukiwafukuza wanyonge hawa, fatakuna minadh-dhalimin, elewa utakuwa ushayakoroga, utakuwa ni miongoni mwa watu madhalimu. Kosa kubwa utafanya kuwafukuza watu kwa sababu ya unyonge wao, ukawapa likizo, nendeni kwanza, ukashughulikia mambo ya wakubwa. Wakubwa wenyewe hawana haja na Mola wao aliyewaumba, watakuthamini wewe? Unafikiri binadamu mwenzao? Na wewe washakupa ila ngapi? Washakupa jina mwenda wazimu, washakupa jina mchawi, washakupa jina kuhani, washakupa jina, kila jina baya washakupa. Unafikiri watakuthamini? Siona kucheza shere tu. Kwa hiyo usiwasikilize hawa ukawatelekeza hawa waliokubali. Fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin, yani la tatruduhum, usiwafukuze hawa wanyonge. Fa innaka in taradtahum, kwa sababu ukiwafukuza hawa takunu min adh-dhalimin, wewe utakuwa ni katika madhalim, utakuwa ushadhulumu nafsi yako. Wa hadha libayani al-ihkami wa hashahu min wuqu'i dhalika minhu alayhi salam. Haya yaliyozungumzwa hapa ni kubainishiwa sisi hikma za Allah na maamuzi yake kwenye mambo. Allah wakati mwingine hufanya maamuzi magumu. Haikutegemewa hata siku moja kutokea jambo hili kwa Mtume kwamba atawafukuza kwa sababu ya ufakiri wao, kwa kutaka kukaa na wakubwa. Lakini ni elimu ya Allah, tunaelimishwa sisi vipaumbele.
Ujue kupima mambo na kufanya maamuzi sahihi. Qala Tabari, amesema Tabari, wa hadha qawluhu ta'ala, kauli ya Allah nyingine hii hapa, amesema la in ashrakta, endapo utashirikisha. Kauli nyingine ya Allah kamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la in ashrakta, wallahi ukishirikisha wewe, la yahbatanna amaluka, amali zako zote ulizofanya zinabatilika, wala takunanna minal khasirin, na wallahi utakuwa katika waliokula hasara. Na hili halikutegemewa kwamba mtume angelifanya kosa hilo, kwa sababu mitume wanakuwa ni maasumun, wana isma ya Allah kabla hawajatwikwa hilo jukumu la utume. Makosa makubwa kama haya hawawezi kufanya, lakini ni funzo kwetu sisi. Yule mwenye maamuzi ya mwisho anasema hata kama anayeshirikisha atakuwa ni mtume wake, kosa hilo jinsi asivyoliridhia atamuadhibu hata huyo mtume. Wewe uelewe hili jambo ni kubwa, na Allah kalikemea upeo wa kulikemea. Qad alima Allahu minhu, Allah amejua kutoka kwenye moyo wa mtume wake, annahu la yushriku wala yahbitu amalahu, anajua Allah kwamba huyu hawezi kumshirikisha Mola wake, na yeye kwa sababu hiyo hatombatilishia amali zake. Lakini lugha iliyotumika ikusisimue wewe, kama mtume kaambiwa hivi, mie pangu pakavu tia mchuzi, inakuwaje hali yangu? Uogope, unyooke, ufanye itakiwavyo, usifanye utakavyo. Ukifanya utakavyo, maana yake hiyo ndo hukumu iliyotajwa hapo itakukumba. Kaambiwa yeye, ukishirikisha na poromoa amali zako na utakuwa katika waliokula hasara. Sasa na wewe ukilifanya hilo jambo itakuwa hivyo. Shirki inaporomosha amali nyingine zote. Na kasema Allah anaweza akasamehe makosa yote, ila hatosamehe la shirki ukienda nalo kwake. Makosa ya shirki keshawasamehe wengi hapa hapa duniani. Ukiwahi katika wakati muwafaka ukasema ninajitoa kwenye shirki kuanzia sasa, naogopa marejeo mabaya kwa Mola wangu, anakusamehe. Lakini ukiondoka na kosa hilo hapa duniani, siku unafumba jicho na kosa hilo unalo, wewe huna msamaha tena. Maana uko mbele ya safari, hakuna mahala utaambiwa uswali, ulete istighfari, utubii, hakuna. Ukienda na kosa hilo umeyakosea mwenyewe. Kwa hiyo hizi aya zinatufunza sisi tuwe na adabu na Allah Mola wetu Muumba. Tukifanya tofauti, yatakuja haya ambayo anayazungumza, maonyo makali yaliyotoa yatatuhusu. Wakadhalika fatanna ba'dahum biba'd, kama hivi Muhammad unavyoona hali ilivyo mbele yako, hivi hivi ndo tulivyowapa mitihani viumbe wetu baadhi yao kwa wengine. Wakadhalika, na kama hivyo unavyoona mtu anakwambia umfukuze mwenziwe ili aje yeye, ndo nini ilo uchukue kuwa ni somo. Wakadhalika, kama hivyo unavyoona maisha ya watu, fatanna ba'dahum biba'dhin, ndivyo tulivyowapa mitihani watu wenyewe kwa wenyewe, baadhi yao kwa wengine. Huyu kafungua biashara akasikia na mwingine kule mji ule kule kafanya biashara kama hiyo, anakwenda juu chini, ruka tua, anasema haifanyi hiyo, ananiharibia soko. Kwani si kila mtu na riziki yake jamaa? Maduka ya nguo sita yanaweza kupangana hapa, wateja ndo hao hao wanaokuja. Anaweza kupita kwako kachagua, hakupenda, akapita kwa mwingine, duka la nne ndo akaridhika akanunua. Mwingine ataanza huku anakuja kununua kwako. Kila mmoja anapata riziki yake, lakini binadamu anakuwa mgumu kukubali kuona alichopewa yeye na mwingine anapata. Anasema haiwezekani, afute kwa wengine wote apate yeye tu. Ubinafsi na choyo ndo tabia ya binadamu. Kwa hiyo anaambiwa Mtume usome haya, ndiyo masomo. Kama hivi unavyoona ndivyo tulivyowapa watu mitihani, baadhi yao juu ya wengine. Ibtalaina, tumewapa mitihani, tumewajaribu. Alghaniya bilfaqiri, tunamjaribu mtu mkwasi tajiri Kwa kuwepo fakiri mbele yake. Kule kuwepo fakiri ni mtihani kwa tajiri. Anafeli kwa kumdharau, kumtukana, kufanyaje? Kwani alishindwa Allah kukufanya wewe kama yule na yule akamfanya kama wewe? Kuna shundikana vipi kufuata maagizo ya Mola wenu? Heshimianeni, rehemianeni, oneaneni huruma, saidianeni. Kwa nini ishindikane kutekeleza maagizo ya Mola Muumba? Tuendekeze matamanio yetu. Ni mtihani kuona wewe umepewa, wakawepo wengine hawana. Na kinyume chake vile vile ni mtihani mgumu kuona wewe umenyimwa, wengine wakapewa. Kumbe kuna kitu katikati kinachokuwekeni nyinyi sawa, nyote mkakaa katika hali ya uungwana, heshima ikawepo na maisha yakawa mazuri. Hicho ndo kinakataliwa. Ni mitihani ya Allah katupa sote. Anasema Allah, wakadhalika fatanna ba'dahum biba'd, hivi ndivyo tulivyowapa mtihani viumbe binadamu baadhi yao kwa wengine. Kivipi? Ibtalaina alghaniya bilfaqiri, tumempa mtihani mtu mkwasi tajiri kwa kuweka fakiri mbele yake. Washarifa bilwadii, na tukaweka mtihani kwa mtu mwenye heshima sharif mtukufu kwa kumwekea mtu ambaye hana heshima ya utukufu. Sasa wewe utambe, umtukane, umkejeli, na Mola wako ambaye kamnyima yule akakupa wewe yupo anakuangalia. Kitu cha kukusawazisheni muwe sawa ni dini, hamuitaki, nyote mnaikimbia. Ukiacha dini unaenda kwenye matamanio yako na hayakupi jawabu ya sawasawa. Hatua unazochukua haziridhishi. Dini ndio inakufanyeni nyinyi mjue kila mmoja hadhi yake na mahala pake. Hamuitaki dini, kila mmoja anaishi na matamanio ya nafsi yake. Tumewapa mitihani baadhi yao juu ya wengine, liyaqulu, ili watu wapate kusema maneno mabaya ya dharau na kejeli ya watie hatiani. Tumewakataza kufanya hivyo, lakini watafanya hivyo. Huu mtihani mtu ukimfika anatafutwa atapasi au atafeli. Kwa hiyo watu wengine wanafeli kwa sababu ya mitihani midogo tu kama hii. Liyaqulu, ili hawa matajiri na masharifu wapate kusema, ahaulai manna Allahu alaihim min bainina, Allah ndo kawaneemesha hawa kuliko sisi. Yani wewe umepewa miji mali ulionayo mingi tu, mwenzako akakirimiwa imani na ilmu na unyonge wake, lakini ana ilmu na insafu. Ikatokezea coincidentally jambo, wewe na utajiri wako umtumainie huyu, umtegemee huyu akutatulie lako, halafu unaona kinya, mie nende kwa yule sifanye hata siku moja, basi kaa na jeuri yako. Yani wengine humu udharau watu mpaka siku linamfika jambo, kafiwa ndani, hajui kuosha maiti, hajui kumtayarisha, hajui kufanya swala yake mwenyewe hajui, seuze hata kusalia babake. Likimfika jambo kama hilo, ndo anamtafuta muhusika, kanitieni hebu yule ustazi pale, hebu niitieni haraka yule shehe pale, akatatuliwe jambo ambalo alipaswa alifanye mwenyewe. Sijui inafahamika. Aya za Maka hizo, sio za Madina zile za sharia na nini. Hizi ni discipline tupu. Nimewapa viumbe wangu mitihani, huyu nikampa hichi na huyu nikampa hichi, nikawaambia hebu nyenyekeaneni, heshimianeni, saidianeni. Lakini inakuwa ngumu kukubalika kwa sababu sharifu na tajiri hataki kujishusha kukaa sawa na fakiri muhitaji. Kinachozaliwa liyaqulu, hawa waliopewa vile wanavyoviona vitukufu wataongea maneno ya dharau, waseme ahaula imanna Allahu alaihim min bainina, hivyo hawa ndo Allah kawaneemesha kwenye neema hii kuliko sisi. Sasa na hii pia upewe wewe, yaani wewe mwenyewe, wewe tajiri, wewe uwe fundi bomba, kazi yako ya bomba usimpe yule mnyonge. Wewe mwenyewe utakuwa topasi, wewe mwenyewe utakuwa unafyagia choo, wewe mwenyewe utafanya kazi zote hizo.
Yani mradi umuhusudu fakiri umtenge tu, sio hivyo. Mmetofautishiwa vipaji. Liyattakhidha ba'dukum ba'dan sukhriya, Allah kawaumbeni akakutofautishieni vipaji, mutegemeane. Kila mmoja kwenye jamii ya watu ana umuhimu wake, muthaminiane. Mtihani huu. Lakini wengine watasema kwenye mtihani huu, ahaulai manna Allahu alaihim, hivyo vijitu hivi ndo Allah kavineemesha, kavipa neema, min bainina, miongoni mwetu. Kwa nini neema na hii tusipewe sisi? Dharau hiyo. Liyaqula al-ashraf, akitoa mitihani yake ya neema akawagawia viumbe wake, huyu kampa hichi, huyu kampa hichi, huyu kampa hichi. Wale masharifu watasema, wal aghniya, na matajiri, al ashrafu wal aghniya sayaqulun, masharifu na matajiri watasema kuhusu watakachokiona kiko kwa wanyonge. Watasema, hawakai kimya, watasema ahaulai duafa, hivyo malofa hawa, madhaifu hawa, walfuqara, na mafakiri hawa, manna Allahu alaihim, Allah amewapa neema hii. Maana hata huyo mtume wetu si wamemwambia watu, laula unzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn azim, hii Qur'ani wallahi imekaa mahala sipo. Yani wanahakikisha Qur'ani imenyooka nzuri, kwa nini akapewa yatima wa Abdul Muttalib? Na hilo pia wamelihusudu wakubwa, wakasema laula unzila hadha alquranu, kwa nini isiteremshwe Qur'ani hii ala rajulin min alqaryatayn azim, akapewa mtu mmoja mkubwa katika miji yetu miwili tunayemheshimu. Wakimaanisha Taif kulikuwa kuna kiongozi mwenye hikma, wanampenda watu wake, na Maka pana kiongozi mwenye hikma, anapendwa na watu wake. Kwa nini heshima hii ya utume Allah akaipeleka mahala sipo akampa huyu? Kwa nini wasingepewa hawa waheshimiwa? Kama kwamba wametamani huu wahai na utume, kwa nini usishushwe Ikulu? Na hapa ndo pahala penye uongozi, si ungekuwa umekaa mahala pake? Kwa nini akapewe yatima, fakiri, mtu ambaye hakusoma? Si mnaona hiyo mitihani ya Allah? Huyu kampa hichi na huyu kampa hichi. Akikwambieni shirikianeni, inakuwa ngumu kwa sababu ya ubinafsi. Shirikianeni, kunu ibadallahi ikhwana, enyi waja wa Allah kuweni ndugu, kaeni pamoja. Waatasimu bihablillahi jamian wala tafarraqu. Yote hayo hayasikilizwi kwa sababu ya ubinafsi. Huyo anasema mimi siwezi kukaa na wale, sisi manhaji yetu bora kuliko ya kwao. Sasa manhaji tunatakiwa tufate ya Mtume. Mefahamiana, ndio kigezo chetu. Watu wanatengeneza manahij halafu wanasema sisi hatuwezi kukaa na wale, wale wako hivi na sisi tuko hivi, sisi ni nani na wale ni nani? Ni mitihani ya Allah aliyotupa. Inashindikana kufikiwa lile analolitaka Allah la kutupeleka kwenye radhi yake kwa sababu ya maamuzi ya ubinafsi katika nafsi za watu. Kwa hiyo watasema watu wanaojiona wao ndo watukufu, watasema ahaulai dhuafa walfuqara, hivi madhaifu hawa na mafakiri hawa, manna Allahu alaihim bilhidayati wasabqi ila alislam, ndo kawaneemesha hawa watumwa wetu, akawapa umbele katika kutangulia kwenye Uislamu. Yani si na akili zetu tukawakute wale washafika wametangulia, hili pia inakuwa kikwazo. Mimi sisilimu kwa sababu kule yuko fulani. Basi kaa na ukafiri wako, usubiri mpaka ufe. Kikwazo kwa sababu keshatangulia fulani. Upuuzi huu ni mtihani mdogo, lakini unawafelisha watu. Wanashangaa masharifu na matajiri kuona wametanguliwa kwenye neema ya Uislamu na watu wanyonge wanyonge. Si ndio wenye akili zilizo salama? Akili zenu zishaharibika. Hawa wana akili, wamelinganiwa kitu biashara na Allah, wameipokea, wanafanya biashara na Allah. Nyinyi mmeikataa. Sasa kwa kutangulia kwao hawa, nyinyi ndio iwe kikwazo cha kuwafuata? Ndo akili hiyo? Wanasema haulai Adduafau walfuqarau, hawa watu madhaifu na mafakiri miongoni mwetu, manna Allahu alaihim, ndo Allah kawaneemesha. Bilhidayati, kwanza kawaneemesha kwa kuwapa hidaya, muongozo wake, wasabqi ila alislam, halafu wakatutangulie sisi kujua utukufu wa Uislamu, wametangulia kuliko sisi, min duni na yani kuliko sisi. Qalu dhalika inkaran wastihzaan, maneno hayo wameyasema hao watukufu kwa kukataa, hii haiwezekani, wale watutangulie alafu sie tufate nyuma yao, haiwezekani. Wamekataa. Wastihzaan, halafu wanafanya kejeli kama dini yenyewe ndo imeshikwa na watu wale, hii si dini. Ndo wale ambao tumesoma huko aya zilizopita, wahum yanhauna anhu wa yanauna anhu, wenyewe wamejiwekea vikwazo kwenye dini hii, hatuingii, na wanawasababishia wengine wasiingie kwenye dini, kwa sababu kama hizi tu za kijinga jinga ndogo ndogo tu zinazoepukika. Kakaulihim, kama kauli yao nyingine waliosema makafiri, ahadha alladhi ba'atha Allahu rasula, wamemwangalia huyo mtume mwenyewe Muhammad wakamdharau kwa sababu ni yatima kwenye familia maskini. Sema hii heshima iko wapi sasa? Ahadha alladhi ba'atha Allahu rasula, hivi Allah hakuona mtume wa kumtuma utume wake akampa huyu? Huyu ndo Allah akamchagua awe mtume. Kwa hiyo aliyechaguliwa kuwa mtume kwa wao ndo ikawa kikwazo cha kuikubali haki ya Mola wao aliyewaumba. Maana heshima hii imepelekwa mahala sipo, hawajaridhika. Qala taala raddan alaihim, Allah anasema kwa kuwajibu waja wake hao, alaisa Allahu bi'alama bishakirin, kwani Allah si anawajua wenye shukurani ambao wakipewa jambo watalitunza? Hivi utume huu wangepewa Abu Jehli, ndo kweli ujumbe wa Allah ungefika salama kwa watu? Si angechakachua? Allah anachagua dhamana hii ni mpe nani ataitendea haki, kampa huyu ndo walioitendea haki. Sio mkurupuke tu mseme jambo hili bora lingeliwekwa huku, bora angepewa fulani. Allah anachagua, wallahu ya'lamu haithu yaj'alu risalata. Allah anajua ujumbe wake aupeleke wapi, ampe nani, atautendea kazi vizuri. Akurupuki tu. Alaisa Allahu bi'alama bishakirin, kwani Allah hawajui wenye shukurani ambao akiwapa majukumu yake wanayatendea kazi ipasavyo. Bimaana Allahu a'lamu biman yashkuru, Allah anamjua katika viumbe wake ni nani mja mwenye shukurani. Fayahdihi, akampa hidaya. Huyu nikimpa muongozo wangu atauthamini, ndo anampa, anamuelekeza, anamuongoza. Waman yakfuru, na anamjua pia anayekufuru, huyu nikimpa hichi kitu atakikataa, atakibeza, atakiharibu. Fayukhzihi, kwa hiyo humpa khizaya tu duniani. Ndo wale wanaoambiwa wanaingia darasani wakaondoka hawajafahamu kitu, kama kwamba wamewekewa kinga kwenye nyoyo zao, masikio yao na macho yao. Kenda darasani, akitoka anawauliza waliokuwa pamoja darasani, madha qala anifa, hivi huyu mwalimu wenu ndo kasema nini vile hapa punde darasa iliyopita? Kaja alikuwepo mwanzo mwisho, anauliza nje, akishatoka hafahamu kwa sababu si jambo lake. Inafahamika vizuri eh? Kwa hiyo kwa leo tuishie hapo kutokana na muda wetu. Narudia tena aya mbili hizo leo zimetosha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum, wala usiwafukuze Muhammad kwenye kikao chako cha ilmu, kwenye darasa lako, watu ambao wanamwabudu Mola wao bilghadati wal ashi, asubuhi na jioni. Kwa lugha fupi, all day long.
Kutwa yao na kucha yao wanaitumia vizuri kwa ajili ya Mola wao. Usiwafukuze watu kama hawa. Yuriduna wajhahu, wanaishi maisha ya ibada kwa kutaka radhi ya Mola wao. Usiwafukuze. Ma alaika min hisabihim min shay, huhusiki na chochote kwenye hisabu yao, ikawa ni ya riziki au ya amali zao wanazofanya, haikuhusu, si kazi yako. Wama min hisabika alaihim min shay, wala kwenye hisabu yako wewe hawahusiki chochote hawa. Hawa hawawashi, hawazimi, hawakupunguzii, hawakuzidishii, lakini wanachokijia hapa wanatafuta radhi za Mola wao. Hicho ndo ukifuatilie, hiyo ndo tenda. Fatatrudahum, ukiwafukuza watu kama hawa, fatakuna minadh-dhalimin, wewe utakuwa ni katika watu waliodhulumu, utakuwa miongoni mwa madhalimu. Usije ukafanya hilo kosa. Watu watakuamrisha fanya hivi, lakini na wewe umakini kuangalia hizo amri, nyingine hazitekelezeki, achana nazo, usije ukafanya hilo kosa. Wakadhalika fatanna ba'dahum biba'din, namna hivi ndivyo tulivyowajaribu watu baadhi yao kwa wengine. Mwingine kapewa macho yake mawili yanaona, anamkejeli kipofu au kichongo, anamzungumza kwa lugha ya dharau, anamfanyia vitendo vya shere na istizai, ni kosa, lakini yamo mitaani. Mwingine kaumbwa na miguu yake miwili iko salama, atamkejeli mlemavu anayederua, atamwita we dosti, we nini. Na Mtume ametukataza kuitana majina ya karaha kama hayo. Wewe kwa sababu uko salama unahisi kama umejichagulia mwenyewe uwe hivyo, na yule unayemdharau unaona kama ni upumbavu wake ndo maana akawa vile. Hujui hikma ya Allah iliyopo, aliyekupa wewe alichokupa na akamfanya yule awe vile. Disiplini inahitajika, ni mtihani. Wameumbiwa watu wao kwa wao. Kwa hiyo huyu tajiri, huyu fakiri, huyu akili inachaji, akenda kusoma masomo yanaingia sana, mwingine mpaka afanye bidii ya hali ya juu muda mrefu, adurusu, aulize, ndo inapanda. Msidharauliane, ni mitihani ya Allah ambayo umo umo ndo mnamo kufeli kwetu, watu wanapata feli yani. Hivi ndivyo nilivyowajaribu watu. Wakadhalika, kama hivyo, fatanna ba'dahum biba'dhin, ndivyo nilivyowatahini watu baadhi yao kwa wengine. Liyaqulu, ili wale wanaoona wamependelewa, waloneemeshwa, waseme kwa dharau, ahaulai manna Allahu alaihim, hivi hawa ndo Allah aliyowaneemesha, min bainina, kuliko sisi. Wao wanayo neema waliopewa, wanaisikitikia neema nyingine aliyopewa mwingine. Kwa nini neema ile apewe yule? Unafahamu? Ndo kama hadithi za wazee wetu waliokuwa wanatusimulia usiku tukishakushiba, hadithi zile za paukwa pakawa. Wanasema kuna mfalme alikuwa mwindaji, katoka na walinzi wake wakenda safari ya kuwinda. Maana game ile wanaenjoy watu wakubwa kuwinda. Wakapotelea mbali kwenye ardhi za mbali, kwenye mipaka ya nchi yao. Wakamkuta maskini huko ana shamba lake limeimarika kila kitu. Wameomba mua, pingili moja tu imejaza gilasi maji ya mua. Kula chungwa, chungwa moja tu unashiba. Wakaangalia mashariki, magharibi, kusini, kaskazi ya shamba, wanakuta green kabisa. Mfalme akasema, wewe ndo mmiliki wa shamba hii? Naam bwana, nipo hapa miaka mingi. Katoa oda kwa watendaji wake, ili shamba nalitaka mie. Ana miji mali tele huko alikotoka, kasafiri masafa marefu, kaja kukuta shamba tu imetunzwa vizuri, mwenyewe mtu wa kheri anatoa sadaka, Allah anamtilia baraka kwenye mazao yake. Mfalme kasema shamba hili nalitaka mimi. Basi watendaji wakishatoa agizo wao wanatekeleza tu.
Watakuja kukupiga Tanganyika jeki, wakwambia hapa hama. Kwa nini nimekosea? Ni wewe ondoka tu, usihoji. Walipokuja watendaji kumuondosha yule maskini, wakakuta kama jangwa ile ardhi. Na mwenyewe yule mkulima alivyoona miti yake inadhoofika, akajua kwa sababu ni mtu wa kheri, akawaambia jirani zake, mfalme wetu keshabadilisha nia. Unajuaje? Na hakai hapa, hujasikia hotuba yake? Akishabadilika nia yake, mimi nishajua tu ile mfalme wetu nia yake ishabadilika. Na kweli bwana, siku mbili wamekuja watendaji, wanamwambia kuna mabadiliko hapa, itabidi uhame. Lakini walipokuja wakakuta ile ardhi imedhofu, hakuna chungwa, hakuna mua, hakuna muhogo, hakuna chochote. Na ndicho kilichompa ishara yule mnyonge kwamba yule mzee yule alokuja hapa, takrima nilomfanyia keshanibadilikia. Shamba likaharibika na mfalme mwenyewe hakulitaka tena, kamuhifadhia Allah yule mnyonge mwenyewe shamba lake. Wakati mwingine destruction inakuja kwa faida, kama lile jahazi alilolitoboa Khidri, mpaka Musa akalaumu, kama unatoboa jahazi wenyewe wala tarasa kiwe vipi? Akaambia nimefanya makusudi kwa sababu wangenyang'anywa, wangekosekana gando, lakini vile nilivyolitoboa wenyewe watazibaziba, wataendeleza maisha. Ni mitihani. Ridhika na ulichopewa na uheshimu utakachokiona kapewa mwenzio. Wewe ndo unabaki kuwa salama, huna yale maradhi ya moyo. Imefahamika hiyo aya? Hizi aya za sura hizi za kiufundi unaambiwa zimeshuka na malaika 70,000 sura hii. Kwa hiyo ukikaa nyumbani isome kwa umakini, aya baada ya aya, uzingatie. Hazipo tu ovyo ovyo, ziko vizuri. Wakadhalika, na kama hivyo, fatanna ba'dahum biba'dhin, ndivyo tulivyowatahini watu baadhi yao kwa wengine. Wale wengine ni mtihani kwa hawa wengine, ndio maana yake ba'dahum biba'dhin. Liyaqulu, ili wengine waseme dhidi ya wengine, ahaulai manna Allahu alaihim min bainina, hivi Allah kawaneemesha hawa kuliko sisi? Neema hii kawapa hawa kuliko sisi? Ndiyo, kawapa hawa kuliko nyinyi. Jawabu yake Allah kamalizia kwa kusema alaisa Allahu bi'alama bishakirin, kwani Allah mnafikiri hawajui wenye kushukuru? Allah anadili na wenye shukurani. Mambo yake mengine ya thamani anayaweka mahala ambapo yatatendewa haki yake, hawezi kuja kuyaweka kwako ambapo hutoyatendea haki yake. Kwa leo inshallah tunafikia hapo aya ya 53. Wallahu a'lamu, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Waghfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.